Bado yupo nyumbani, hajachelewa. Achukue pikipiki, achukue usafiri wa aina yoyote. Hata kama hajaingia taifa ataingia huru. Uondo ule ule tu.
Kwa kwanza umeshika nini? Mbona sikuiona vizuri?
Huyu mzee nyoka huyo. Huyu mzee nyoka huyo.
Huyu nyoka, huyu
Sijui umeelewa? Huyu nyoka huyo. Huyu nyoka. Hiyo ndo maana halisi.
Huyu nyoka anamaanisha nini?
Tunagonga kichwani. Tunagonga kichwani.
Kwa hiyo kichwa kipi mnaenda kuwagonga? Maana jana washajiandaa, unajua unakula karanga nazi nini.
Washajiandaa? Kawaida. Wanakula karanga nazi? Kawaida waache wale. Wewe waache wale. Hizo karanga umesema karanga na nini? Nazi. Mbona mapema?
Na maziwa wamekunywa pia.
Na maziwa wamekunywa. Hao itakuwa washakunywa sumu hao. Ndio maana mwana wakimbilia. Malaika. Malaika nini huyo?
Kuna mshikaji anaitwa Malaika wa Simba.
Namjua, sasa simjui. Ule malaika ni mtu ambaye aloferi. Malaika ni mtu ambaye aloferi. Sijui umeelewa? Hawezi leo ukajiita malaika afu una jezi hapa imeandikwa Santa. Wewe malaika nini sasa? Yaani wewe unaitwa malaika alafu hapa mbele una jezi imeandikwa Santa. Inamaanisha tayari maana Santa anaovaa alokufa. Sijui umeelewa? Santa alovaa alokufa.
Asante mwana.
Baridi kaka.
Mimi nampinga kama shabiki wa Bandari. Mimi nasema Yanga tunawafunga bao 3 za uchokozi.
Bwana, kwanza huyu ni Mkenya. Yeye ni timu Bandari.
Timu Bandari.
Amekuja, unajua Young Africa
Vipi kaka?
Kama kawaida mzee.
Uko poa?
Young Africans leo.
Funua sura kuone.
Sionekani sura mimi.
Sasa wewe unajiita timu Bandari.
Ni mzee wa mask.
Unamjua? Unamjua? Sura yake unajua? Kuna wana Yanga bado hawajamuona.
Ndio mimi.
Hebu funueni sura.
Siwezi toa sura. Siwezi toa sura.
Sura pale ambapo atakuwa ameshawashindilia 3 Ana uhakika na timu yake.
Kwa mfano kama hajashindia Yanga.
Bandari.
Yaani watamfunga Yanga.
Bwana, kwanza
Watamfunga Yanga.
Ana uhakika.
Mzee, mimi sichezi kamari lakini kama ana uwezo wa kutoa chochote kile. Aweke. Yanga akikufunga goli ndogo, yani goli ndogo. Unajua Yanga apendage masiara. Yanga akikufunga goli ndogo, goli ndogo.
Mbona Yanga timu ndogo tu ya kawaida kule Kenya?
Oh, unasikia kule Kenya Young Africans ni timu ndogo sana. Kwa mujibu wa shabiki wa Bandari.
Kwa mujibu
Washabiki wa Bandari.
Atajie timu gani nyingine ambayo anajua yeye kubwa pale Kenya?
Gor Mahia.
Gor Mahia. Gor Mahia jana kacheza, juzi kacheza na Mazombi rafiki yangu. Unasema Gor Mahia.
Ngoja.
Yaani wewe juzi unacheza na Mazombi pale, unasema
Kuna Gor Mahia. Kuna Gor Mahia. Kuna Kenya team. Kuna Bandari, kuna Police, Kenya, kuna Kenya Police. Unajua Kenya Police?
Sasa hao Kenya Police, hao Bandari, Gor Mahia waungane wote kwa pamoja. Hawaifikii Yanga.
Ngoja kwanza. Pengine mimi nina swali kwake. Pengine ni kwa namna gani Bandari wamejiandaa kuifunga Yanga leo?
Tumekula zoezi kwa miezi mitatu. Asubuhi, mchana, zoezi. Sasa tunajiamini, yani Yanga mbona tu kama half time pale tuwafunga kama matatu tu, yani kile moja mbili.
Half time tu,
Half time.
Kana zoezi ya miezi mingapi?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Basi wezi amini Yanga mara mwisho kucheza ilikuwa tarehe 15. Na wale kina nani wale wa Rwanda wale. Sawa.
Rayon Sports.
Kuanzia hapo Yanga hajafanya mazoezi, ndio kwanza mazoezi anakuja kufanya leo.
Kwa hivyo mnajiamini?
Sijui umeelewa? Yanga hajafanya mazoezi, ndio kwanza mazoezi anakuja kufanya leo.
Kwa hivyo mnajiamini?
Tena leo Yani leo kama mvua ile rasharasha.
kufunga Bandari.
Sijui umeelewa? Mvua kamili Juma tarehe 16. Kuna watu tarehe 16 wanaumia tena hapa. Amini ninachokwambia.
Lakini unaanza leo na Bandari kwanza anakuweka.
Bandari ndio kiboko yao.
Bandari.
Mbona watoto wadogo Yanga?
Bandari kama Mmongola aliotumwa na Waturuki.
Kama Mongoli.
Bandari kama Mmongola aliotumwa na Waturuki. Ninavyokuambia hivi. Bandari kama Mmongola aliotumwa na Waturuki.
Bwana Bandari, kwenu kule ukiwa Kenya, ukisikia Yanga, huwa unavuta taswira gani? Ni timu ya namna gani?
Yanga naona tu ni wale ambao wanauza juice sijui za booster zile za energy. Najua wao ndio wenye kampuni labda. Kuna JTM na gani nyingine?
Kwa hiyo wewe ukisikia Yanga
Najua tu zile juice za energy.
Asante brother.
Shukran.
Oh mzee, jeuri yako.
Huyu ni mzee wa
Hiyo jeuri yako. Baada ya mpira kuisha tutafutane.
Mtafutane, unaona namba zangu?
Yaani ingekuwa na uwezo kaniko basi nakufunga hadi nani nakufunga kuanzia sasa hivi hapa.
Unafunga nini tena?
Nafunga kuanzia sasa hivi. Tunaondoka wote, nazunguka naye wote hadi muda nitakaojisikia mimi kuingia ndani, huyu ndo atatoka. Sijui umeelewa?
Lakini mzee wa TikTok ni unajua Bandari tumewaalika Gor Mahia wamecheza na Simba, lakini Bandari watacheza na Yanga. Ni faida gani kwa Wakenya kuona timu zenu zinacheza na timu za Dar es Salaam?
Kwanza kitu cha kwanza najua sisi tutachukua ushindi, alafu tutaenda international kama kwenda kama ni Dubai, kama ni Qatar.
Mimi namfunga huyu jamaa.
Oh, unafanya unaniroga ya
Gor Mahia unasikia?
Nakufunga nikuloge wapi?
Ngoja ananiroga huyu.
Mimi sitaki. Yaani mimi sitaki uondoke.
Anakuloga au anaanza kunani? Mbona kama
Huyu nataka nizunguke naye popote
Ananiroga.
anafanyaje hapo?
pale. Yaani huyu haingii ndani hadi mimi niamue.
Ananiroga huyu.
Huyu haingii ndani. Na sehemu nayoenda kukaa mimi, huyu ndio itabidi akakae.
Ananiroga huyu.
Huyu sehemu nayoenda kukaa mimi, huyu ndio itabidi akae.
Lakini akubali bao
Uwezo wake kushangilia, utamuweza kukaa naye.
Huyu
akubali bao ni tatu.
Mara goli pap.
mzee, kwanzia nianze kuangalia mpira nikiwa tumboni mwa mama yangu. Sijawahi kukaa chini nikiwa naangalia mpira hadi leo hiyo.
Unakumbuka Ndambwile alijifunga.
Atachoka yeye.
Kwa hiyo leo washangaa kigoli pap.
Tatu.
Anaposhangilia huyu hutamuweza.
Nakwambiaje? Huyu mimi aondoki, aendi kukaa sehemu yoyote hadi mimi niamue.
Bwana jamaa akamfunga Mkenya Bandari.
Tuondoke, mguu wako mguu wangu. Hautoki jino moja.
Usi ni uchawi ama?
Hautoki jino moja.
Au ni uchawi au unafanyaje?
Uchawi? Sitaki aondoke, atakimbia huyo. Wewe miziki ya Yanga unaijua?
Nitakimbia wapi?
Wewe mziki wa Yanga unaujua?
Nitakimbia wapi mie?
Kaweka ahadi ya kukufunga huyu.
Mziki wa Yanga unaujua?
Ama ndo ashanifunga?
Huu mziki wa Yanga unaujua?
Ama ndo ashanifunga miguu?
Hapo unajua nilikuwa sitaki kumpiga kichwani, sema jeuri.